Bila shaka umebahatika kukutana na hii project mpya ya Aunt Ezekiel ambayo ni nguo zake fulani, ni blouse za kike zina chapa kifuani zimeandikwa Black Women Don't Cheat, ambazo ameanza kuzipromoti wiki hii hapa, na mwamko umekuwa mzuri, watu wamezipokea poa, ikiwemo baadhi ya watu maarufu kama Mheshimiwa Jokate ambaye kwenye comment alionyesha kuwa interested na kutaka kumsupport na watu wengine wengi. Ila sasa kuna maneno fulani kutoka kwa wanazengo, baadhi ya washikaji ambao nimekuwa nikipiga nao story mimi mwenyewe binafsi na watu wengine pia, wanasema kama Auntie amekuja na kuintroduce hii project akisema hii ni project yangu, naomba mnisupport, kitu ambacho ni kizuri, tunampigia makofi na anastahili kusapotiwa. Lakini jina la project Black Women Don't Cheat, mbona kama ni amelitohoa kutoka sehemu fulani bila ku acknowledge kwamba hii kitu ni ya watu wengine tayari, mimi nimefanya kuiweka tu kwenye nguo, kwa sababu kuna msanii ambaye ni comedian, ni mwigizaji na ni rapper pia kutoka US anaitwa Lil Duval ambaye ana project yake inaitwa Black Men Don't Cheat. Na hata ukiingia YouTube utaikuta ina 1.4 million views na ni mtu maarufu tayari kwa kule, kwa watu ambao wanapenda comedy watakuwa wanamfahamu. Kwa mfano 2016 alikuwa ametoa movie yake ya comedy ambayo alishirikiana na mshikaji mwingine wa comedy anaitwa Michael Blackson, inaitwa Meet the Blacks. Wamefanya interview nyingi na wamefanya project nyingi za kuchekesha na ambazo zimeenda viral sana. Black Men Don't Cheat ilikuwa ni project kubwa sana ambayo watu wengi waliifahamu. Kwa hiyo kama alikuja na hii project dada yetu Auntie, basi ingekuwa ni vyema sana kuonyesha kwamba hii Black Women Don't Cheat imetoka huku. Huku kuna Black Men Don't Cheat, wao waliishia tu kufanya hapa, ila sisi tumeamua kuiendeleza kutoka pale na kuiweka kwenye nguo ili kuwafikia watu wengi ambao wanapenda vitu vizuri. Hayo ndio maoni ya watu wengi. Wewe maoni yako ni yapi? Unahisi kwamba Auntie alitakiwa kukaa na timu yake ya ubunifu kufikiria kitu ambacho ni tofauti zaidi, kwa sababu Auntie tayari ni mkubwa na ana watu wengi wakubwa wanaomzunguka, angeweza kupata mawazo ambayo ni mazuri zaidi, au ili wazo la wao kuchukua kitu ambao tayari ni popular na kukifanyia kazi ni wazo zuri zaidi? Maoni yako ni nini? Hebu tuandikie kwenye comment hapo, alafu tuende sawa, ili tuwe tumewajibu wale watu ambao walikuwa na maswali mengi na wangependa kusikia maoni ya watu wengine na mtazamo wa watu wengine kwenye hili uko vipi. Hii ni Step Up TV, na kama huja subscribe bonyeza alama nyekundu hapo kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele ili tuendelee kuwa sawa. Ulikuwa na ndugu yako Ghost na sign out like this. Mpaka wakati mwingine.